Leo tarehe 23 mwezi wa 10 2024 katika mahakama ya wilaya Dodoma mbele ya Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mheshimiwa Tungaraja amemtia hatiani Bwana Enock Mwalimu ambaye alikuwa anatuhumiwa kwa makosa ya kuingilia miundombinu na kujifanya ni miundombinu ya DUWASA na kujifanya mtumishi wa umma. Katika makosa hayo mtuhumiwa alipatikana na hatia na kupata kifungo cha miaka 3 na siku 7 jela kuanzia siku ya leo. Ndugu wananchi, swala la kuingilia miundombinu na wizi wa miundombinu ya DUWASA limekuwa ni changamoto kubwa kwa kipindi cha muda sasa. DUWASA imekuwa ikipambana na wahalifu hao na kuwafikisha mbele ya vyombo vya sheria. Hatimaye leo katika wale ambao wamepatikana, mtuhumiwa niliyemtaja hapo mbele Bwana Enock Mwalimu amepatikana na hatia hiyo na kupata kifungo hicho. Tunawasihi wananchi, tunaomba sana kwamba mlinde miundombinu kwa sababu hii mali ni ya umma na mali ni yetu wote sote. Kwa hiyo tunawaomba mtupe taarifa kwa uhalifu unaoweza kujitokeza ili tuweze kuchukua hatua madhubuti. Tunawaomba sana, na hili swala linakuwa ni endelevu. Tunasema kwamba DUWASA hatujapoa, tupo kazini na tutahakikisha swala hili linakuwa mwisho kabisa, ili miundombinu iwe endelevu na iweze kufanya kazi inavyotakiwa. Tuna madeni makubwa sana ambayo wananchi mnayo. Kuna wananchi wana madeni sugu ya zaidi ya miaka 3. Ili huduma hii iendelee kuwa endelevu, tunawaomba basi wale wateja wote wenye madeni sugu, madeni ya muda mrefu ambayo ni zaidi ya wateja 1500 wenye takriban ya madeni ya zaidi ya milioni 530. Tumewaomba sana na tulishawahi kutoa notisi na wengine tumekuwa tukiwasiliana nao ili waweze kulipa madeni yao ili tuendelee kutoa huduma kama inavyotakiwa. Kwa mara ya pili tena tunatoka mbele yenu tunasema kwamba tunaomba madeni yao yalipwe ndani ya siku 15 kuanzia siku ya leo tunapotoa taarifa hii. Kinyume cha hapo ni hatua zinaendelea kuwafikisha mahakamani. Mpaka sasa tumewafikisha wateja takriban 30 mahakamani wenye madeni ya takriban milioni 30 plus. Kwa hiyo ili kuondokana na adha hiyo na usumbufu ambao hauna sababu ya msingi, tunaomba mteja ufike katika ofisi za DUWASA ili kuweza kuseto deni lako. Tuna njia nyingi ya kulipa hilo deni, tunaweza tukakupa mikataba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaomba sana mfike DUWASA mapema ili mseto madeni yenu. Kinyume na hapo tunaendelea na hatua hizi zinazoendelea.
DUWASA, maji kwa maisha salama.